Ndugu zangu, nimerudi tena na nimerudi hapa kwa ajili ya kuwakumbusha na kukumbushana, kwa sababu it's not like najua everything, ila na spend muda wangu kuchukua hapa na pale, kujifunza, naleta hapa kwa pamoja tutafakari. So kama mnakumbuka, awali wanaharakati walikuwa wana madai kadhaa ambayo yalikuwa yanawahusu vijana. Tulikuwa tunaambiwa kwamba tunapaswa kudai mabadiliko kwenye fursa za uchumi na ajira, kuongeza pato la kijana na vitu kadha wa kadha ambavyo vilikuwa vinawahusu wananchi na vijana moja kwa moja. Lakini kutoka jana nimegundua wanaharakati hao wamekuja na ajenda mpya. Mimi naziita mpya kwa sababu hizi hazikuwa highlighted. Awali walikuwa wakija na mikeka, wanakuja na hoja kama 10, lakini kutoka jana zimekuwa 3. Nafikiri mnaziona hata huko kwenye comment sections everywhere na hata kwenye posti zangu hizo comments zipo. Sasa hivi wanaharakati wamekuja na wanasema kwamba kwanza wanadai kwamba wanachukizwa na waziri wa vijana kuzungumza na vijana. Wanasema kabisa kwamba kwa nini vijana mnawapa hawa kero zenu? Sasa tujiulize, kwa nini wao walitujulisha kuhusu yale ambayo wao waliona tunaonewa nayo, kama walikuwa hawataki tuyafikishe kwa watu husika? Kwa nini vijana mnaenda mnampiga spana waziri? Sasa wanataka tukae na hayo masononeko moyoni au wanataka tuyafanyie kazi gani? Lakini sasa wanahama huko pia, wanakuja wanatuambia kwamba vijana hatuhitaji kusikilizwa, vijana hatuhitaji kukutana na waziri kumwambia kero zetu, ila tunahitaji serikali ya mpito, katiba mpya na uchaguzi kurudiwa. Sasa kabla sijakufafanulia haya mambo matatu ni nini hasa kiundani, kuna maslahi gani, naomba vijana mtulie hapa hapa, ila naomba pia mniitie CCM, Chadema, ACT Wazalendo wote waje hapa pamoja na Chauma, kwa sababu hawa wote wanajua kitu gani wanachokitaka. Tena naomba niwafokee kabisa, wanasiasa mnatuzunguka nyote kwa pamoja, kuanzia CCM, ACT, Chadema na Chauma, wote mnajua mnachokitaka. Na nyinyi vijana mtulie hapa hapa, msikilize kwa makini tunavyochambua hivi vitu vitatu, alafu mtaona vijana tunahusikaje kwenye hivi vitu vitatu. Mtaona hapa ndo mtakapoamini wana vitu vyao, wanatumia vijana kupambania maslahi yao. Yaani tusiende kupigana maugomvi ya wazee. Hawa ni wazee ambao wanajua nini wanataka, wana nguvu za kupigana wao kwa wao tu hawana. Kwa sasa ndo wanawatumia vijana. Huyu anasimamisha vijana wake, huyu anasimamisha vijana wake, ili mradi tugombane. Sasa wacha nikufafanulie kimoja baada ya kingine, alafu utaona wewe kama kijana unahusikaje hapo na utafaidika na nini hapo. Tukianza na ajenda ya katiba mpya, chama ambako kiko madarakani tayari kilishaahidi kuwa ndani ya siku 100 kitaanza mchakato wa katiba mpya, na tumemsikia hata rais amekuja amesema kwamba huo mchakato upo. Kwa hiyo ajenda ya katiba mpya tayari imeisha, kwa sababu ni jambo ambalo linashughulikiwa. Sasa tuje kwenye serikali ya mpito. Chadema, hili ni la kwenu. Hili ni la kwenu. Mbiduke mgaruke mnavyotaka. Hii ni ajenda yenu. Sasa nisikilizeni kwa umakini vijana. Hili ni la Chadema kwa sababu wanaharakati wote kabla ya tarehe 29 Oktoba wote walikuwa wanaimba ajenda ya Chadema. Kwa hiyo yani kataeni, zungukeni mnavyotaka. Nyote mmebeba ajenda ya Chadema ambayo ilikuwa ni no reform, no election. Lakini pia baada ya matukio ya 29 Oktoba, wanaharakati wote bado wanaimba wimbo wa Chadema ambao ni serikali ya mpito. Sasa sikilizeni, serikali ya mpito haiwezi kutengenezwa hivi hivi. Inatengenezwa pale ambapo kuna machafuko, kuna vurugu iliyosababishwa na vuguvugu la kisiasa. Na ndio maana mnawaona hawapoi, wanachochea vijana, wanachochea hasira, wanachochea chuki ili machafuko yatokee ambayo yanasababishwa na vuguvugu la kisiasa. Hivyo solution yake itakuwa ni nini? Serikali ya mpito. Kwa maana hiyo na wachapa black and white. Hiyo serikali ya mpito, Chadema tayari wana mtu wao kichwani. Wana mtu wao ambaye anataka aje kuongoza hiyo serikali ya mpito. Na ndio maana wanaweza kulitengeneza tatizo kwa sababu wanajua solution yake itakuwa ni serikali ya mpito. Maana kwenye hiyo hiyo serikali ya mpito tayari washaweka ajenda zao, washamuandaa mtu wao ambaye atakuja kukaa asimamie maslahi yao vile wanavyotaka wao. Naomba niwasanue. Ajenda ya kwanza ni ya katiba mpya ambayo hiyo tunakubaliana wazee na vijana kwamba kweli katiba yetu kuna vitu ambavyo vinapaswa kuboresha. Sasa wameona tayari tumeanza kuchukua hatua, tunatafuta utulivu wa kujadiliana ni haki gani tunayotaka kwenye katiba, ni vipengele gani tunavyotaka virekebishwe. Hawataki tupate hiyo amani ya kudiscuss hiyo ajenda. Badala yake wanashikilia neno serikali ya mpito. Sasa naombeni niwakumbushe vizuri. Gen Z inaanzia 97.
Maanake ni vijana wenye miaka 28 kuja huku kwenye 2000. Na naomba niwaulize, kwenye hiyo serikali ya mpito mnamuona nani mwenye miaka 28 atakayepewa nafasi kwenye serikali ya mpito ambayo hawa watu wanaigombania? Tutazamane na tuambiane ukweli, Gen Z gani atakayepata nafasi ya kuongoza kwenye hiyo serikali ya mpito? Ndio maana nawaambia hii ni ajenda yao ya kwao. Vikongwe na maajuza, wanasiasa wanajua wanachokitaka, ila excuse yao ni sisi vijana. Anyways, tuendelee na kifuatacho. Tuje kwenye ajenda ya tatu, uchaguzi kurudiwa. Ndio maana niliwaambia mniitieni hapa wanasiasa, yaani niwachane makavu live. Uchaguzi huu ukirudiwa, maana yake ni kwamba kuna watu wamekosa nafasi na hawajaridhika mioyoni mwao, hawataki kukubali kuwa wamekosa, ila wanajiamini kwamba uchaguzi ukirudiwa kuna namna wanaweza wakafanya wakapata nafasi. Na wauliza tena, vijana wa miaka 28 mpaka 2000 na nyinyi mmejiandaa kugombea? Mna uwezo wa kwenda kugombea? Kwa sababu mnajua fika uchaguzi unagharimu utayari pamoja na fedha. Mmejikoki? Kwa hiyo bado ni ajenda ya wanasiasa ambao tayari wana resources zao pembeni, wameandaa haya mazingira na wanaileta hii ajenda ili uchaguzi ukirudiwa wapate kile ambacho wamekikosa, kwa sababu hawakubali kukosa, hawajui kupata na kukosa hawa. Sasa nyinyi endeleeni kujitazama. Huu uchaguzi ukirudiwa, sisi kama vijana tumemwandaa nani kijana mwenzetu, Gen Z mwenzetu ambaye huu uchaguzi ukirudiwa na yeye anaenda kugombea? Tunapoelekea kwenye kumalizia, hizi ajenda zote hapa tatu mmeziona zilivyokaa. Ndio maana tuna pressure kubwa kutoka kwenye mataifa makubwa. Watu sijui wanakuja na ajenda za kutaka kuparalyze serikali, watu sijui wanataka kuzuia misaada. Ni kwa sababu uchaguzi ukirudiwa, kukiwa na serikali ya mpito, atakaa kiongozi ambaye ana uwezo wa kutekeleza maslahi yao wao. Kwa hivyo basi, nitoe rai kwa vijana wote, vijana wote mnaonisikiliza hapa, kuliko kuendelea kupoteza muda wetu tukibishana kwenye hizi social media platforms, especially huko TikTok ambako vijana mnakesha na kushinda live, mnajadili ajenda za hawa vikongwe na maajuza wa kisiasa ambao wana mizizi yao. Ndugu zangu, mara 10,000 mtumie huo muda kujadili mnatengenezaje chama cha kisiasa ambacho kitasimamia kweli maslahi ya vijana. Kwa sababu hizi ajenda tatu zote hapa ambazo wanaharakati saizi wanakuja nazo, hatuwezi kufaidika nazo bila kuwa na chama cha kisiasa. Watakaofaidika nazo ni watu wenye vyama vya kisiasa, kuanzia kwenye katiba mpya, kuanzia kwenye uchaguzi wa kurudiwa na serikali ya mpito. Yaani huwezi kupata chance hapo kama hauna chama cha kisiasa. Kwa hiyo ni mara 10,000 huko huko mlipo, mtengeneze chama cha kisiasa walau hata cha Gen Z tupu, ili tuwe tuna uhakika kwamba katika kila jambo ambalo hawa watu wanaenda kuliweka, maajuza na vikongwe, wanasiasa wakongwe wanaenda kuliweka mezani wakijifanya ndo ajenda ya taifa, ndo ajenda ya wananchi, tuwe tuna uhakika kwamba hiyo ajenda itakavyoenda kushughulikiwa itatusaidia pia vijana. Kwa sababu vinginevyo tunacheza ngoma ya wazee. Alafu ni aibu generation kama hii ambayo yani we have everything, tuna education facilities, tuna internet, tuna access ya kujifunza vitu, tuchezewe na wazee ambao kipindi wao yani internet imekuja wameikuta, wengine hata mpaka leo hawajui hata kutengeneza PDF. Ndio hao watuchezee sisi akili.
Waandamanaji hawajaribu kitu chochote wakati wa maandamano. Ya, najua tayari umeshaanza kuchanganyikiwa. Kumbe funga kwanza mdomo wako na unisikilize mpaka mwisho. Kuna kundi tatu ambazo wanaweza wakawa wamehusika katika uharibifu wa vitu kwenye siku za maandamano. Na hizi namba hizi, si mnaona hizi hapa namba hizi ambazo mmewekewa hapo ni namba za uongo. Kundi la kwanza ambalo walihusika na kuharibu vitu na kuchoma vitu wakati wa maandamano ni polisi. Polisi, askari polisi waliiba vitu na waliharibu vitu. Na nitawapa na mifano iliyo hai. Sababu gani inaweza ikasababisha askari polisi wachome vitu na kuharibu vitu? Moja ni kwa sababu walijikuta kwamba wameshaua watu. Sasa wameua watu bila sababu waliokuwa wakiandamana, ilibidi watafute kigezo kitakachosababisha kusema kwamba tumeua watu kwa sababu ya kigezo fulani. Sasa kwa sababu ya hiyo waliamua kuharibu vitu ili waweze kusema kwamba watu walikuwa wameshaanza kuharibu vitu, ndio maana sisi tuliwapiga risasi. Hilo ni kundi la kwanza. Na mfano ulio hai, kanisa la Gwajima. Aliyevunja kanisa la Gwajima ni nani? Aliyeiba vitu kwenye kanisa la Gwajima ni nani?
Sio waandamanaji, ni askari polisi ambao walikuwa wanalinda pale masaa 24 kwa masaa 24. Kundi la pili la watu ambao waliharibu vitu, muelewe kwamba walio wengi kwenye hivi biashara ni hawa wafanya siasa walio na mashares. Yani wakati biashara vinakuja vinafungua, kuna watu ambao wanaweka shares kwenye hivyo biashara. Walio wengi ni watu ambao wako kwenye serikali. Sasa wafanyabiashara wengi kama vituo vya mafuta wana ile inaitwa insurance. Unaona? Sasa wakati wana insurance, wakati kunatokea vurugu kama hii, wanakimbilia kuharibu vitu vyao kusema kwamba ni waandamanaji ndio walivyoharibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua wakisema hivyo watapewa pesa na serikali. Unaona? Na ndiyo maana kabla ya kutuambia ni watu wangapi waliokufa, kabla ya kutuambia wale watu waliopoteza maisha watashughulikiwa namna gani, kitu cha kwanza ambacho serikali imesema ni nini? Ni kutoa hela yote ambayo ingetumiwa kwa sababu ya sherehe, ile pesa itapewa kwa wale watu ambao vitu vyao vimeharibika. Na hizi namba zote ndefu ndefu wamewapa hapo ni namba ambazo wameongeza ili wachukue pesa waweze kuitumia kwenye mifuko yao. Unaona, hao wafanyabiashara ni marafiki zao na hao wafanya siasa wana mashares kwenye hizi biashara. Unaona bana. Kundi la tatu ni mtu mmoja tu, yeye ni mwizi toka zamani. Yaani yeye ameona kwamba, au mimi nawaita opportunist. Ni mtu ambaye ameona kwamba yani kuna vurugu eti hivi, kuna vurugu, acha mimi niende zangu kuiba. Alikuwa zake na mpango wa kuiba toka zamani. Huyo mtu si mwandamanaji, huyo ni mtu tu ambaye ni mwizi, amechukua opportunity ya kwenda kuiba kwa sababu amesikia kuna fujo. Ni kama vile waandamanaji wameenda kushoto, alafu nasikia mtu ameibiwa huku kuume au kulia. Unaona bana? Alafu nasema eti ni waandamanaji. Huyo ni mtu alienda zake kuiba. Yaani kwa muda huu wanajaribu kuchukua kila kitu ambacho kimetendeka kusema kwamba ni waandamanaji ndo walikitenda. Lakini waandamanaji walikuwa zao huku wakiandamana, na ndio maana walikuwa wamepigwa risasi. Na kwa kushuhudia kwamba sio waandamanaji, mtuoneshe picha ya mwandamanaji mmoja ambaye amepigwa risasi akafa, mkamchukua, mkafungua mifuko yake, mkagundua kwamba ana simu, eti ameiba simu. Mtuoneshe picha ya mwandamanaji ambaye mmemshika, ambaye mkamkuta kwamba huyu mwandamanaji ameiba pikipiki. Hakuna. Kwa sababu gani? Waandamanaji walikuwa busy zao kuandamana na wahalifu, askari polisi, wafanyabiashara ambao wana biashara ambavyo vinaomba, wanatafuta kupata pesa ya serikali, na watu wengine tu wahalifu ambao hawakuwa kabisa na uhusiano wowote na maandamano, ndio watu walikuwa wanafanya vitu ambavyo haviwezekani. Kumbe kusema kwamba ni waandamanaji ndio walifanya kosa wakati wa maandamano au kuvunja vitu, huo ni uongo mtupu. Na kama unafikiri mimi nadanganya, haya basi njoo wewe unipe ushahidi wako kwamba kuna mwandamanaji ambaye alishikwa, wakamfungua kwenye, wakaangalia kwenye mfuko wake wakaona aliiba simu. Kwa sababu waandamanaji walikuwa busy wakiandamana. Ni polisi baada ya wao kufeli kuprotect waandamanaji wao, baada ya kuanza kuua waandamanaji, basi wakaingilia kati kufanya uhalifu wao wenyewe. Kama ulikuwa bado hujaelewa kwamba huu ni mtego na ni ujanja ambao serikali inafanya, ya basi nafikiri umeelewa kwa hii video.
Sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote. Umesikia Miss mwanadada hapo hivyo akiwachamba wanasiasa sana sana Chadema na CCM wote pamoja, amewajumulisha pamoja akawachana, akisema kwamba wazee wamechukua hii nafasi kutumia vijana ili kujinufaishika wenyewe kwa wenyewe. Ameweza kuwakemea, yani kuwa lecture kama ulivyosikiza, wazee ambao wanatumia vijana kupigania ile njama yao, yani ile faida yao wenyewe. Ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo video. So watu wanauliza, je, alichosema huyu mwanadada ni ukweli ama ni porojo tu? Sijui wewe una maoni gani kuhusiana alichosema huyu mwanadada. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section, au sio? Huo mwanaume mwingine pia, huo kijana pia ameweza kutoa maoni yake, ameweza kuzungumza yale ambayo yanafanyika pale nchini Tanzania, ameweza kuongelea yale ambayo yalifanyika, ambayo yatafanyika na mengine mengi ambayo ameweza kuzungumzia hapo. Wewe sijui una maoni gani mtu wangu, niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata, au sio? So mtu wangu, usisahau kufinya notification bell, usisahau kusubscribe ili tunapopata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, mimi nakutakia tu jioni njema. Asante sana kwa wakati wako, au sio? Asante.